Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. The Home of Sport tunasema hapa ni sehemu pekee ambayo utaendelea kupata habari za ukweli za michezo. Sasa story ambayo tunaenda kuizungumzia hapa ni story ambayo inahusiana na mchezaji ambaye anakipiga kwenye klabu ya Azam FC. Mchezaji huyu alitoka kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African ambaye ni Zanzibar Finest ambaye tunamuita Feisal Feitoto. Feitoto ameweza kuzungumza baada ya kuweza kushindanishwa au mara baada ya kuweza kufunga goli lake la 11 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na kumfanya ndio kuwa kinara akimpita mchezaji mwenzake ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Stephane Aziz Ki. Tukiangalia kwenye msimamo kwa hivi sasa kwa upande wa wafungaji bora wa ligi kuu, tukiangalia ambaye anaongoza ni Feisal ambaye ana jumla magoli 11 na anayemfuatia ni Aziz Ki kutoka Dar es Salaam Young Africa akiwa na magoli 10, na Jean Baleke ambaye kwa hivi sasa hayupo ndani ya kikosi cha Simba anakiwa na magoli 8, na Max Nzengeli kutoka kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, mchezaji huyu raia wa Kongo akiwa pia na magoli 8. Mchezaji mwingine ni Marouf Tchakei, mchezaji huyu ambaye anakipiga kwenye kikosi cha EF kwa hivi sasa akiwa naye na magoli 8. Tunajua alifunga pia akiwa na Singida, lakini sasa hivi ipo na EF ambayo imenunuliwa au inasemekana imenunuliwa, ipo mkoani Singida ambako wanacheza kama sehemu yao ya nyumbani akiwa na goli 8. Waziri Junior Sentemba ambaye pia akiwa na magoli 8 kutoka KMC. Mchezaji mwingine ni Prince Dube kutoka Azam FC, yeye akiwa na magoli 7, na mchezaji mwingine ni Adam Adam. Na hii issue ya Prince Dube tukiangalia, labda inawezekana hizi takwimu ambazo Prince Dube anazo za kufikisha magoli 7 na kuzidiwa magoli 4 na Feisal, huenda ndio kitu ambacho kinavutia zaidi hiyo klabu ambayo inatajwa kwamba mchezaji huyu huenda akajiunga nayo Prince Dube. Sasa Feisal aliweza kuulizwa maswali na waandishi wa habari, akaweza kuzungumza kwamba kwa hivi sasa yeye hatakiwi kushindanishwa na Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki pia ni mchezaji mzuri, lakini yeye kwa sasa hivi sipendi kushindanishwa na mheshimu Aziz Ki kwa sababu walishawahi kucheza wote kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa anamheshimu sana kwa sababu kwa performance na kiwango chake ambacho anacho. Feisal alisema sipendi kushindanishwa na mtu, naomba nifanye kazi yangu bila kumtazama nani ananifuata. Naheshimu uwezo wa Aziz Ki, ni mchezaji mzuri na endapo atafunga mabao mengi kunizidi nitampongeza, na mimi nikifunga nikimzidi nitashukuru. Kwa hiyo Feisal anasema kwamba yeye endapo atamzidi magoli mchezaji mwenzake Stephane Aziz Ki atamshukuru na kumpongeza, na yeye endapo ataendelea kumzidi magoli atamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye msimu huu. Tunajua Feisal aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yaliweza kuzungumzwa kuhusiana na mchezaji huyu kwa sababu wengi hawakupenda kwa namna alivyoondoka ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africa, sababu hatujui labda ni kutokana na mapenzi ya mashabiki labda wa Dar es Salaam Young Africa ndio yalisababisha watu wasipende alivyoondoka, na issue yake kwa hivi sasa ndio inakuja kufanana kuondoka kwake na issue ya Prince Dube ambaye anataka kuondoka ndani ya kikosi cha Azam. Kwa Feisal miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri, huenda tusimpe nafasi ya kuweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora kutokana labda na nafasi anayocheza, lakini tukiangalia kwa takwimu hizi za ligi kuu za msimu huu inaonekana watu ambao wana nafasi ya kuweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora ni viungo. Tukiangalia Feisal, Aziz Ki, tukija na Marouf Tchakei, hao wote ni viungo. Labda tu washambuliaji ambao wameingia hapo kwenye nafasi hizi kidogo ni mshambuliaji ambaye ndio Prince Dube ambaye pia anatajwa kuondoka, lakini Prince Dube mwenyewe sio mshambuliaji pase ambaye anatokea katikati. Mshambuliaji mwingine ambaye yupo hapa ni Waziri Junior, lakini tukiangalia wote waliobaki hapa ni viungo. Kwa hiyo inawezekana kiatu cha ufungaji cha msimu huu kienda kikachukuliwa na wachezaji ambao wanacheza nafasi za viungo ambao tunazungumzia Aziz Ki pamoja na Maxi pamoja na Marouf Tchakei pamoja na Prince pamoja na Feisal pamoja na Adam Adam. Wao wote sio washambuliaji ambao wanacheza nafasi ya kati, lakini kwa performance zao ambao wanazifanya msimu huu zinashawishi kwamba huenda wakaenda kuibuka wafungaji bora wa kiatu cha msimu ujao, kwa sababu kina Baleke hayupo na kiwango chake hakipo vizuri. Na washambuliaji tukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, washambuliaji ambao wanategemea Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize pamoja na Gvardiol, bado wote performance zao sio nzuri ambazo tunaweza tukasema tunaweza tukawashindanisha kuweza kuchukua kiatu bora cha ufungaji.